Mpango huo umelenga kuvifikia vijiji vyote vya mkoa huo, na katika hatua ya awali kijiji cha Kizimkazi kitaanza na mpango huo ambapo zaidi ya nyumba 900 zitafungwa mita hizo. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kizimkazi wameshukuru kufungiwa mita hizo, kwani itapunguza malalamiko ya matumizi ya umeme pamoja na kuwapunguzia usumbufu wa kulipia umeme masafa ya mbali, hasa kupitia huduma za mitandao.
Mimi naomba hili shirika liweze kutoa hizi huduma uzuri, na vile vile nalipongeza hili shirika kwa kufanya zoezi hili, kwa sababu kulikuwa mtu ana deni 300,000 au 400,000, unakuja kumkuta analipa 50,000, hatimaye yake anaendelea na umeme.
Tutashukuru kwa sababu utalipa kiwango unachotumia. Tunashukuru hilo na tunaomba zaidi kwa iwepo kituo kiwepo, make tunaona Makunduchi mbali kidogo, tusogezee kituo kama Kizimkazi kuna lazima tujengewe kituo ofisi yetu maalum kwanza make.
Afisa uhusiano wa ZECO Salum Abdallah Hassan amesema ufungaji wa mita hizo ni mwendelezo wa mpango wa shirika hilo kufikisha mita za TUKUZA kwa watumiaji wote wa Zanzibar ili kurahisisha huduma pamoja na ukusanyaji wa mapato.
Lengo letu ni kubadilisha mita zote za kawaida na kufunga mita za TUKUZA, na tumeanza zoezi hili, tulikuwa tunaendelea, tulisita kipindi fulani kutokana na uhaba wa mita, lakini baada ya kupata mita tunaendelea zoezi. Tumeanza kwa upande wa Kizimkazi. Kizimkazi yote hii itakuwa tutaifunga mita. Baada tukitoka hapa tunaenda leo tuko Mkunguni.
Mara baada ya kumalizika kijiji cha Kizimkazi Mkunguni, wataendelea Kizimkazi Dimbani, Charawe, Muyuni, Muungoni na Pete, ambapo zaidi ya mita 900 zinategemewa kufungwa katika vijiji hivyo. Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.